The next 2.5 years, this government under the leadership of William Ruto is going to make sure we will fulfill every commitment that we made to the people of Kenya. Rais aendelee na kazi, asiendelee? Aendelee na kazi. Mumesikia ile ajenda rais ako nayo ni ajenda nzito. Na kwa sababu tunataka watu wetu ya Kirinyaga, hiyo mambo rais amesema yote tunataka ifanyike. Ni lazima kuwe na mtu wa kumsaidia, mtu wa kumkumbusha, mtu ya kutuma kwa mawaziri, kwa PSS wake, ili kuhakikisha ile mambo rais amesema hapa imetekelezwa. Na huyo mtu sio mwingine, ni deputy president. Nema kanatema. Kweli si kweli? So kazi yangu, kwa sababu watu wengi hawaelewi, wanafikiri kazi ya naibu ya rais ni mambo ya kupinga rais na kupigana naye na kushindana naye. That is not the job description. The job description of a deputy president is to support, to defend, to help the president of the Republic of Kenya. Kweli si kweli? Ama watu ya Kirinyaga, kwa sababu nyinyi ni wa majirani yangu, mnataka nianze mashindano na rais? Nianze mashindano na rais? Ati nikinyonyesha hata mimi ni mkubwa? There is only one president na mimi ni msaidizi wake. And I am comfortable in that role. Wacha hata niseme hii nikimalizia. Nimeona kuna watu wameanza ati kuongea mambo ya kejeli. Ati wananiita ati Mr. Yes Man. Si umesikia hiyo? Si umesikia watu wa madharau wakiniita Mr. Yes Man? Huyu William Ruto, huyu rais wetu, kwa miaka 10 alikuwa Mr. Yes Man wa Uhuru Kenyatta. Si namna hiyo? Si namna hiyo? Kwa hivyo mimi sio mjinga, najua vile nafanya.